Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni katika msamaha wa Mola wenu. Bimaana msamaha wa Mola ni wa kukimbiliwa. Utakapokaa wewe kama Muislam ukalala ukawa wewe hujishughulishi na kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utapata hasara mbele ya Mola. Msamaha ni mfano wa kitu ambacho kwamba kiko mbele yako. Msamaha ni mfano wa kitu ambacho kwamba yatakana ukitafute, kiko kinakusubiri wewe. Bimaana ni ukae, mimi nimemkosea Mola, ni lazima nitafute tauba, ni lazima nitafute istighfar, kwa sababu ashakwambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Na msamaha wa Mola hauna kikomo. Msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba amesamehe watu 1000 wengine, la, anytime Mola anasamehe. Sasa madhambi yako yaelekeze kwa Allah, madhambi yako yote yaelekeze kwa Allah. Mola akatuambia ndani ya Qur'an, kuna watu hughurika anapofanya kosa akataka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sheitan humughuri, labda akaingiliwa na mawazo, hili ni kosa dogo, nitaomba msamaha, nikishazeeka nitaomba msamaha, ama nikigonjeka gonjeka nitaomba msamaha. Allah anatuambia ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Angalia, Mola anawapa habari watu ambao kwamba wanachelewesha msamaha kwake yeye Jalla Jalalu. Wewe unachelewesha msamaha, Mola anakupa habari. Jamani, sheitani anawahidini ufukara, na huyo huyo sheitani anawaamrisheni maovu. Hakuna kitu kibaya na kiovu kama mtu kutomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kibaya sana, ni kiovu sana. Mola anakuambia yeye anawaiteni katika msamaha na fadhila zake, na yani mambo ya riziki yote yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu wasi'un alim, Mola ni mpana, Mola ni mkunjufu na ni mjuzi. Yeye ndo anatuelewa na kutufahamu.